Katika taarifa tofauti, anavyotuarifu mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno, mshukiwa wa uhalifu ameuawa usiku wa kuamkia Ijumaa hii baada ya kutuhumiwa kumuiba jogoo kutoka boma la mkazi wa kijiji cha Mitoto, wadi ya Sango, eneo bunge la Likuyani.
Kulingana na Susan Lukui, mshukiwa aliingia bomani mwake mwendo wa saa 9 alfajiri na kumwiba jogoo wake. Akihoji juhudi zake kupiga mayowe ziliwavutia wakazi waliofanikiwa kumnasa mshukiwa kabla ya kumteketeza.
Wezi walikuja wakaingia ndani ya nyumba wakachukua kuku na wakakimbia, nami nikafata, na akapenduka nyuma akanilinga na mawe akaniumiza mkono hapa, alafu sasa akarudi akakimbia, naye nikapiga nduru, watu wakaamuka na watu wakamshika wakamvamia, sasa akamalizwa.
Kabla ya kuingia katika boma la Lukui, mshukiwa na wenzake wanadaiwa kuiba magunia 6 ya mahindi kutoka boma la Helen Ochango, hatua chache kutoka kwa Lukui.
Nilikuwa nimelala usiku na watu wakakuja wakaingia kwa nyumba ya kijana, wakabomoa milango yote, wakavunja vunja, wakaiba vitu ndani, wakachukua mahindi yangu ambayo nilikuwa nimeweka ya kusaidia familia yangu, gunia 6 zote zikaenda. Nashuku kuna mmoja ameuawa kuamkia leo hapa tu kwa barabara, na hata ametaja yeye ndiye alikuwa hapa kwangu, na kuna mwingine walikuwa na yeye pia ametoroka.
Wakazi wa eneo hili wamelalamikia kukithiri kwa visa vya uhalifu eneo hili.
Wizi area hii ni mingi sana. Naomba serikali ya area hii mtusaidie. Mwizi akishikwa asiachiliwe.
Sisi kama nyumba mbili, nyumba 10 ya sub location hii ya Mawe Tatu tumehuzunika sana, tumeona ya kwamba serikali yetu etusaidie.
Shida kubwa sana, maana wakazi wa hapa wameumia, watu vijana wanaovamia kwa wizi, vijana wanatendea unyama, wanafuata sana wamama wale wajane.
Kisa hiki kimethibitishwa na kaimu chifu wa kata ya Kongoni Moses Shiundu, ambaye amewaonya wananchi dhidi ya kujichukulia sheria mikononi.
Tulipofika mahali pale tuliweza kupata yule mshukiwa tayari alikuwa amepigwa na wananchi na akawa ameuawa na hata akaweza kuchomwa. Anaitwa Godfrey Wafula ambaye ni mkaaji, amekuwa mkaaji wa sehemu hiyo, ijapokuwa waliweza kuuza shamba na wakahamia sehemu za Webuye. Ombi langu kwa watu wangu wa Mawe Tatu ni kwamba kila wakati tukio linapotokea, haswa la wizi ama tukio lolote likitokea, ni vyema kujulisha maafisa wa serikali ambao wako katika sehemu hiyo, na pia msichukue sheria mikononi. Hali ya kuchukua sheria mkononi na kuweza kusababisha kifo, ninalaani hicho kitendo.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.